Nyumbani nimetulia tulia. Mambo ni mingi. Nataka nishukuru vinara wa Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga. Jana pia nataka nishukuru Mheshimiwa Edwin Sifuna, tulikuwa na yeye kwa matanga pale Kholera, but hiyo alikuwa Mayoni. Tumegawana kwa katikati ya Kholera, Mayoni na tumegawana ward mingi. So nashukuru Sifuna alikuwa pale jana. Pia nataka nishukuru kwa Mheshimiwa wetu President wa county Mheshimiwa Debbie Oparanya alikuwa pale.
Baraza.
Oh, Baraza. Oh, Baraza gavana. So nataka nishukuru Baraza kwa kuhakikisha ya kwamba hii Matungu ama Kakamega County imefanya kazi. Na mimi nataka niseme hivi, Baraza alisema ya kwamba ma MCA wote wanataka wafanye kazi pamoja.
Bodaboda nze khutsia saa 9. Lakini nembukula lano khati. Kenya
Na mimi nataka niambie Osama, kulingana venye Baraza aliongea, kuna pesa ambazo zimetolewa zitengenezwe barabara. Mimi nataka niambie Osama, wewe ndiye MCA huko, kuwa mtu wa kutembea kwa watu, wacha kujificha tafadhali, wacha kujificha. Kuwa MCA ambaye anafanyia watu kazi, ambaye anatembea kwa watu, ambaye anasaidia watu. Usiwe MCA mwenye ambaye ako kwa kiti saa hii kazi yako ni kukodesha mashamba, kuongeza wanawake. Saa hii umeongeza bibi mwingine, umemfungulia duka, sijui unatembeanga na msichana mgani kwa hiyo Probox. Yaani kazi yako ni kuoa na kukatia wasichana wetu ambao wamemaliza shule form 4, badala wapee kazi unawakatia. Mimi nataka niambie wakaaji wa Kholera Ward, kama MCA anaweza kuja asimame kwa shamba nusu eka akodeshe shida 10,000, ambapo hizo shida za 10,000 5,000 hata mimi Nuru Okanga naweza maliza 10,000 naweza maliza hiyo shida, lakini MCA anaenda kusimama kwa nusu eka anakodesha kuleta umaskini kwa boma ya mtu.
Kweli ni ukweli kabisa hii.
Mimi nataka niambie Osama, haujachaguliwa na wananchi wa Kholera Ward kukodesha mashamba, haujachaguliwa na hao wananchi wa Kholera Ward kuoa. Bibi yako wa kwanza umemfungulia store ya kuuza mahindi. Hasi MCA unachukua pesa ya wananchi ukifungulia mabibi zako biashara zingine, ukikodesha mashamba. Nimesikia pia uko na kampuni ya kutengeneza mahindi feki kwa boma yako. Mimi nataka niambie watu wa Kholera Ward, although watu wengine wanasemanga mimi ni mwendazimu, lakini hii wendazimu yangu inasaidia mahali, inafanya Osama ameingiza baridi. Na kando na kuingiza baridi, mimi nataka niambie Osama, mimi na wewe masomo yetu inatoshana sawa sawa.
Ewe mangana shilingi 100 lano shiro.
So mimi nataka niambie watu wa Kholera Ward, kama mtanipea uongozi, mimi kwanza hizi tenda Osama anapea matajiri, matenda Osama anaficha kwa matajiri, basari anapea watoto wa matajiri. Mimi nitahakikisha watu wa Kholera Ward nimewafanyia kazi.
Mbula yenyere varule
Nimetoka hapo, nataka nishukuru Raila Odinga kwa kazi mzuri, amenyamaza, ametulia for long.
yambolanga ari khukanisa lakini arulanga naruma.
Kila mtu akule ujeuri yake, sawa sawa.
Mbula nikakhola nokhola ngida
Kila mtu akule mahali alipiga kura.
tsitonye bulayi
Hakuna mtu alikuambia upigie Ruto kura. Ulipigia Ruto kwa kupenda kwako. Wenye walipigia Raila walimpigia kwa kupenda kwao. Mimi president wangu ni Raila Odinga. Hii mambo ingine mnaniambia ati Ruto, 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 Ruto. Ruto ni president wa Kalenjin. Juzi amelonje mabaiskeli, Anataka tuache pikipiki tuingie kwa baiskeli. Amelaunch baiskeli ya miguu nne, miguu tatu. Baiskeli inakuanga na miguu mbili, lakini yeye amelaunch ya miguu tatu. Nataka niambie Ruto nikiwa hii Kholera wote, kwa sababu sisi kama watu wa Azimio tukiongea unatuletea DCI. Watu wa UDA wakiongea wanakuwa safe. Nataka niambie Ruto, mwanaume anakufanga siku moja. Mimi nilikupatia kazi na hujatimiza kazi. Kazi yangu nilikupea ni hii. Hakikisha ile maneno naongeanga kama inakukera, ukiona mimi naongeanga mbaya, nishike unifunge, Wakenya wajue umenifunga kwa ukweli. Ama uniue na hao maaskari wako wasogoi, Wakenya wajue umeniua kwa sababu ya ukweli. Mimi siwezi kutambua Ruto kama president wa hii nchi. Hakuna siku. Mimi na Ruto ni kama mafi na mkundu, haiwezi rudi. Na hakuna siku nitakutana na Ruto hivi. Na hakuna siku nitasaluti Ruto kama president wa hii nchi. Huwezi kuwa president unafanya ujinga, watu wanaumia, wewe uko State House unalaunch mabaiskeli. Baiskeli inatusaidia nini? Ungeshughulikia mambo ya mafuta, upunguze mafuta, bodaboda apate nafuu, mama mboga apate nafuu. Lakini mambo ya kuja kutuambia hatuna launch pikipiki, hatuna launch baiskeli, hatuna launch sijui nini. Pia mimi nimegundua Raila Odinga umefaitia hii nchi, lakini hauna magavana. Kitu yenye hauna ni magavana. Hiyo ni ukweli wa mambo. Hiyo ni ukweli ya mambo. Magavana ndio anakuuza. Ati Gladys Wanga anaenda kuingiza Ruto. Ruto pia anaongea vibaya ati alikuwa mtu wa Raila. Gladys yako juu ya gari anafurahia tu. Mtu mwenye, Raila, mtu watu wenye wanaleta Raila chini ni magavana. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Hasa Wajaluo wale watu wamechaguliwa na chama ya ODM ama ya Azimio wameleta shida. Mimi nimeenda na sitarudia, tukutane kwa video ingine. Thank you very much.
Bukula mundu.